Leo tarehe 12 Januari 1964 ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo husherekewa kila mwaka tarehe kama ya leo. Siku hii ndio watu wa Zanzibar waliupindua utawala wa Sultan, ambapo juhudi zake za kujikomboa zilianza mwaka 1963 baada ya visiwa hivyo kupewa uhuru na Waingereza mwezi Julai 1963. Na kisha serikali ya Sultan ilifanya uchaguzi wa wabunge na matokeo kuwa Waarabu walipata kura na matokeo ya wastani, walibaki madarakani na kuifanya Zanzibar kwa nchi ya nje ya Oman. Tukio hilo lilichochea Waafrika wengi kutanzua tatizo hilo. Vyama viwili vya ASP na Umma Party viliungana kuongeza nguvu. Tarehe 12 Januari 1964, chama cha Afro Shirazi Party ASP ikiongozwa na John Okello ilihamasisha wanamapinduzi wapatao 600 walikitwaa kisiwa cha Unguja. John Okello alikuwa akiishi Pemba ambako alitokea Uganda miaka michache tu. Ndani ya Zanzibar, Okello alipata umaarufu kwa vijana majabari, wengi katika wao walikuwa ni makuli na wachukuzi wa meli zilizoingia na kutoka bandarini Zanzibar. Mapinduzi hayo mbali ya kumwondoa madarakani Sultani wa Zanzibar na serikali yake iliyoundwa na Waarabu, hatimaye iliweza kuwa uongozi mikononi mwa Waafrika ambao wengi visiwani humo walikuwa wanafikia takriban 230,000 kwenye bahari ya Hindi karibu na Tanganyika. Chama cha Afro Shirazi Party ASP kilichowakilishwa na Waafrika kilipoona sasa bungeni kuna viti vichache kilipata asilimia 54 ya kura katika uchaguzi wa Julai 1963, kilishirikiana na chama cha Ureno Umma Party. Tarehe 12 Januari 1964 asubuhi na mapema, mwanachama wa ASP John Okello aliyezaliwa mwaka 1937 na kufariki 1971 kutoka Uganda, aliwapa matumaini na mabadiliko watu wake, wafuasi ambao walifanya kazi pamoja kwa muda mrefu, mara nyingi katika mazingira ya hatari. Mapinduzi yalikomesha miaka 200 ya utawala wa Waarabu Zanzibar. Mpaka leo hii mapinduzi ya Zanzibar yanaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe kama ya leo kama sikukuu ya taifa zima. Msimulizi wako ni mimi Saumu Ali Juma, na pia usisahau kusubscribe channel yetu Alute Online Media, like na comments ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.